Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu cha Qawaidul Muthla kwa wale ambao ni mustawa wa juu, na tutaanza kanuni ya pili, alqaidatu athania. Tunatokea katika kanuni ya pili. Kanuni ya pili inasema asmaullahi ta'ala a'lamun wa awsafun. Asmaullahi ta'ala a'lamun wa awsafun. Kanuni ya kwanza tulisema ni kanuni gani? Naam, asmaullahi ta'ala kulluha husna, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni mazuri. Tukasema uzuri wake ni nini? Alkamalu wa adamu an-naqs, kuwa ni majina yalikamilika na hakuna ndani yake mapungufu. Sasa na yanayokuja yanazidi kudhihirisha ule ukamilifu wa hayo majina. Kanuni ya pili inasema majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni a'lamun na ni awsafun. Bimaana a'lamun ni yanakuja kujulisha yule mwenye kuitwa, lakini vile vile yana sifa ndani yake, yani majina yenye kujulisha yule mwenye kuitwa jina hilo, lakini hayo majina yamebeba ndani yake nini? Sifa. Al-a'lam wanasema ni kullu ismin yu'ayyinu wa yadullu ala al-musamma. Kullu ismin, kila jina au kila neno, yu'ayyin, lenye kuja kuainisha na kujulisha yule mwenye kuitwa hilo jina au neno hilo, huitwa ni alam. Maana ya alam ni nini? Al-alam ni kila jina lenye kuainisha na kujulisha yule mwenye kuitwa. Ukisema jina, ukisema mti, hiyo ni nini? Alam. Tuka moja. Ukisema simu, hii neno simu ni alam, kwa sababu ni neno limekuja kuainisha kitu fulani. Tuka moja, na kujulisha kile kenye kuitwa jina hilo. Kwa hiyo majina ya Allah ni a'lam, bimaana yanajulisha yule mwenye hayo majina. Tuka moja, ukitaja Ar-Rahman, najua aliyekusudiwa ni nani? Ni Allah. Tuka moja, hakadha. Wa awsafun, bimaana hayo majina vile vile ndani yake yamebeba sifa, yanajulisha sifa ya Allah inayoambatana na jina hilo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo majina ya Allah yote, kila jina la Allah ni a'lam na nini? Awsaf, tofauti na majina yetu. Anasema a'lamun bi'tibari dalalatiha ala dhati wa awsafun Bi'tibari ma dallat alayhi min almaani. Kwa nini tunasema majina ya Allah ni a'lamu na awsafu? Akamfano anasema a'lamu, hayo majina tunasema kuwa ni a'lamu bi'tibari, kwa kuzingatia dalalatuha, kule kujulisha kwake, ala dhati, kwa yule mwenye kuitwa, kwa yule mkusudiwa wa jina hilo. Ai, ni jina lenye kujulisha kitu maalum, ndio maana tunaita kuwa ni nini? Alam. Mima ni jina lenye kujulisha kitu maalum. Mimi nikisema kofia, hakuna yeyote atakayegusa kanzu. Tukamoja, kwa sababu hiyo neno kofia ni ismun yadullu ala shay'in muayyan, ni jina lenye kujulisha kitu maalum. Nikisema shikeni kalamu, hakuna atakayeshika kitabu, kwa sababu hii ni jina lenye kujulisha kitu nini maalum muayyan, ambacho hilo jina limewekwa kwa ajili ya kujulisha kitu hicho. Kwa hiyo a'lamun, tunasema majina ya Allah ni a'lamun kwa kuzingatia hayo majina yanakuja kujulisha kuna kwa Allah mwenye hayo majina. Wa awsafun, na tunasema haya majina ni awsafun bi'tibari, kwa kule kuzingatia ma dallat alayhi min almaani, kile kilichojulishwa katika hayo majina katika nini maana, ile maana iliyobebwa ndani ya nini ya jina hilo. Bimaana, kwa maana nyingine kwamba ni ismun yadullu ala ba'dhi ahwali dhati, ni jina lenye kujulisha juu ya baadhi ya hali za yule mwenye hilo jina. Tukamoja, bimaana ni jina lenye kujulisha baadhi ya sifa na hali za hicho kitu kilichopewa jina hilo. Tunaelewana mashehe? Mfano, unaposema mti, toa moja, hili ni nini? Ni sifa au ni alam? Ni alam, si ndio hivyo? Bimaana ni jina ambalo limewekwa kwa ajili ya kujulisha kile kilichopewa jina hilo. Lakini tunaporudi kusema ni mrefu, mfupi, mpana, hii ni alam au ni sifa? Ni sifa. Kwa hiyo ni sifa. Tunaposema sifa ni neno ambalo linajulisha hali ya kile kitu kilichopewa nini jina fulani. Wa hiya bil'itibari al-awwal, wa hiya bil'itibari al-awwali mutaradifatun, mutaradifa. Majina ya Allah, wa hiya bimaana hayo majina ya Allah, wa hiya ay asmaullah, hayo majina ya Allah bil'itibari al-awwal, kwa kuzingatia lile neno la kwanza ambalo ni nini? A'lamun. Tukamoja, hayo majina kwa kuzingatia lile neno la kwanza ambalo ni asmaullahi ta'ala a'lamun, kwa kuzingatia neno la kwanza hilo, mutaradifatun, hayo majina au hayo maneno ni mutaradifa. Mutaradifa maana yake ni nini? Mutaradifa wanasema ni an takhtalifa al-alfaz wa yattafiqa al-musamma, ni lafdhi zitofautiane, matamshi yanaweza kuwa ni nini tofauti, lakini kile chenye kukusudiwa ni kimoja. Bimaana Maneno yametofautiana, matamshi yametofautiana, lakini chenye kukusudiwa katika hayo matamshi yaliyotofautiana ni kimoja. Tunaelewana? Nikisema kitabu na huyo akasema book, maana ya kitabu na book ni nini? Lafzi ni moja, ni mbili, ni tofauti. Sawa, lafzi na yale maneno ni tofauti na neno la pili, lakini kilichokusudiwa ni, nikikwambia leta book na leta kitabu, utaleta vitu viwili tofauti. Tuka moja, wahid, moja, one. Al-alfadhu mutaradifa, lafzi zimefanyeje? Zimetofautiana, lakini vyote haya maneno tu yanayotofautiana yanakusudiwa. Madha tusamuna biswahili, Kiswahili mnasemaje? Visawe, kisawe au kisawe? Tayeb. Kwa hiyo anasema wahia, haya majina ya Allah, ikiwa utazingatia nukta ya kwanza kuwa haya majina ya Allah ni a'lamun, haya majina ya Allah inakuwa ni mutaradifa, yanajulisha kunako kisawe, bimaana yanakuwa yanatofautiana lafdhi yake, lakini kinachojulishwa katika hizo lafdhi zote zilizotofautiana ni kimoja. Unaposema Ar-Rahman, ukasema Al-Alim, ukasema As-Sami', ukasema Al-Qadir, ukasema Al-Hayy, ni neno moja hilo, majina yako tofauti, lakini yote Al-Alim, As-Sami', Al-Hayy, Al-Qadir yanakusudiwa musamma mmoja, yanakusudiwa anayekusudiwa katika hiyo majina ni wengi au ni mmoja? Ni mmoja. Kwa hiyo katika neno la kwanza ni mutaradifa kivipi? Lidalalatiha ala musamma wahid, kwa kile kitendo cha kujulisha kwake yule mwenye kuitwa, ala musamma, kwa yule mwenye kuitwa kuwa ni nini? Ni mmoja. Ala musamma wahid, kwa kwamba maneno haya yanakuwa yanajulisha mwenye kuitwa mmoja, wa huwa Allahu azza wa jalla. Nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa asmaullahi ta'ala a'lamun. Wa bil i'tibari thani, na kuzingatia ile kipengele cha pili ambayo ni kipengele gani? Awsafun mutabayina. Ni nini? Mutabayina. Mutabayina ay an takhtalifa al-alfadh wal maqsud, bimaana lafdhi zitatofautiana na makusudio yatafanyaje? Kile kilichokusudiwa sio kimoja na lafdhi zake hazitokuwa ni moja, zimetofautiana. Bimaana sifa zinakuwa zinatofautiana. Kwa wa bi'tibari thani mutabayina, na tukizingatia nukta ya pili, majina ya Allah yanakuwa ni mutabayina katika upande wa sifa, kwa sababu lidalalati kulli wahid, kwa kule kujulisha kila moja, minhuma ala ma'nahu alkhas, juu ya maana yake maalum. Akasema falhayyu alalim alqadir alsami' albasir arrahman arrahim alaziz alhakim kulluha asmaun limusamma wahid. Haya yote ni majina ambayo ni ya mwenye kuitwa hayo majina ni mmoja. Kwa hiyo hapa tunazingatia kuwa ni nini? A'lam, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakin maana alhayyu, lakini maana ya alhayyu ghairu maana alalim, sio maana iliyokusudiwa katika nini? Alalim. Kwa ni nini? Awsaf. Wa maana alalim, na maana iliyokusudiwa katika jina la alalim ghairu maana alqadir, sio ile maana iliyokusudiwa katika jina la nini? Alqadir. Alalim juz, alqadir muweza. Linajulisha kuwa Allah ana uwezo, hii linajulisha kuwa Allah ana nini? Ana elimu. Kwa hiyo maana inayokusudiwa ndani ya majina hayo inatofautiana na maana inayojulishwa na jina jingine. Tumeelewana hapo mashehe? Sawa. Tayeb. Wa hakadha, na ukiendelea kwa mengine makusudi yake inakuwa hivyo. Kwa asmaullahi ta'ala, kanuni ya pili, asmaullahi ta'ala a'lamun wa awsafun, lazima majina ya Allah yote yapo katika muundo huu. Wa innama qulna bi annaha a'lamun wa awsafun lidalalati alqur'ani alayhi kama fi qawlihi ta'ala wa huwa al-ghafurur rahim wa qawluhu wa rabbuka al-ghafuru dhur rahmah. Anasema innama, na hakika si vinginevyo, qulna, tumesema, biannaha, ya kwamba hayo majina a'lamun wa awsafun, ni maneno au ni majina yenye kujulisha yule mwenye kuitwa, lakini vile vile yamebeba sifa ndani yake, lidalalati alqur'ani alayhi, kwa sababu ya Qur'ani imejulisha juu ya jambo hilo ya kuwa majina ya Allah ni majina yenye kujulisha mwenye kuitwa, lakini ndani yake amebeba nini? Sifa za yule mwenye kuitwa majina hayo, kama ilivyokuja katika kauli yake Allah, wa huwa al-ghafuru ar-rahim, naye huyo Allah ni al-Ghafur, ni mwingi wa kusamehe, ar-Rahim, na ni mwingi wa huruma. Wa qawluhu, na kauli yake, wa rabbukal ghafuru dhur rahma, na Mola wako mwingi wa msamaha, dhur rahma, mwenye huruma. Hizi ni sifa za nani? Za huyo huwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna al-ayata athaniya, hakika aya ya pili, wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, wa huwa, ya kwanza huwa al-ghafuru rahim, imejulisha kuwa ni majina yeye huyo Allah huwa al-ghafur wa huwa ar-rahim, si ndio hivyo? Haya ni majina, lakini katika sura ya pili ikajulisha katika hayo majina wa rabbuka al-ghafur. Hiyo ya pili inajulisha nini? Jina au sifa? Ashataja jina kwa rabbuka, na Mola wako huyo Allah ambaye ni Rabbu, huwa al-ghafur, bi maana sifa yake ni mwingi wa nini? Dhur rahma, mwingi wa nini? Kwa hiyo kule kwanza amethibitisha majina akasema fa inna al-ayata athaniya dallat ala anna ar-rahim huwa al-muttasafu birrahma. Aya pili imekuja kuonyesha kwamba huyo ar-Rahim ndiye mwenye kusifika na nini? Mwenye kusifika na nini? Na sifa ya huruma. Kwa hiyo ikathibitisha katika ile jina huwa al-Ghafuru ar-Rahim, ar-Rahim dhur rahma, ni mwenye huruma. Kwa hiyo hiyo ar-Rahim ndani yake ina sifa ya nini? Ar-Rahma. Kwa sababu ar-Rahma sio jina, ni rahma ni sifa ya ar-Rahim. Ar-Rahim ndo jina. Waliijma'i ahli al-lugha wal-urfi, Annahu la yuqal, na kwa makubaliano ya watu wa lugha na watu wa urf, bimaana wa ada na mazoea, annahu la yuqal, ni kwamba haiwezekani ukasema alimun illa liman lahu ilm. Hauwezi kusema kumwambia mtu hadha alim, isipokuwa yule unayesema kuwa ni alim, isipokuwa atakuwa na nini? Ina elimu. Huwezi kwenda kwa jahili ukasema alimun, ile hali ni jahil. Kwa hiyo hauwezi kusema kuwa huyu ni alim illa liman lahu ilmun, isipokuwa kwa yule aliyekuwa na nini? Elimu. Wala sami'un, na huwezi ukasema kuwa huyu ni sami'un illa liman lahu sam'un, isipokuwa kwa yule mwenye kuwa na nini? Mwenye kusikia. Wala basirun illa liman lahu basar, na huwezi ukasema kuwa huyu ni basir isipokuwa kwa yule mwenye kuona. Wa hadha amrun abyan, na hili ni jambo lililokuwa ni wazi, min ay yuhtaja ila dalili, liko wazi zaidi kuliko kuhitajia dalili. Maana halihitaji dalili jambo hili, linaeleweka na wala halihitaji kuthibitisha mpaka ilete nini, hoja na dalili. Sasa Sheikh akasema wa bihadha, na kwa kupitia maelezo hayo, ulima dalalu man salabu, ulima dalalu, na kwa kupitia maelezo hayo itakuwa imefahamika upotevu man salabu, wa wale waliopokonya asma Allahi ta'ala, waliopokonya majina ya Allah maaniha, maana zake. Wapo watu wamepokonya majina ya Allah zile maana zilizokusudiwa katika nini? Kwa hiyo wakasema majina ya Allah ni mujarradu asma bila awsafi. Kwa hiyo akasema kwa kupitia maelezo haya inabainika upotevu wa wale walioyapokonya majina ya Allah maana zake, min ahli at-ta'til, kuanzia kwa wale watu wa at-ta'til. Wale ahli at-ta'til ni wale wenye kukanusha sifa za Allah, bimaana yu'attiluna, wanakanusha na kuziharibu na kuziondoa sifa za Allah katika majina yake. Waqalu, na wao wakawa wamesema, inna Allah ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, sami'un bila sam'in wa basirun bila basarin wa azizun bila izza, kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sami'un bila sam'i, jina lake ni sami'u lakini pasina kusikia. Basirun, jina lake ni basiru lakini bila basar, pasina kufanyeje? Kuona. Wa azizun, jina lake ni azizun lakini bila izza, pasina kuwa na nguvu. Kwa wakathibitisha majina lakini kile chenye kukusudiwa na jina wakafanyeje? Wakakipinga. Huyo ni basiru ndiyo, lakini haoni. Ni samii lakini hasikii. Ni azizi lakini hana nguvu. Sitaelewana eh? Tayeb. Kwa hiyo hakadha wakawa wamefanya hivyo, wakathibitisha baadhi ya majina ya Allah, lakini wakakanusha zile sifa zenye kuambatana ndani ya majina hayo. Waallalu dhalika, sababu iliyowafanya wao wathibitishe majina pasina kuthibitisha sifa ni nini? Wakaleta sababu, waallalu dhalika, bimaana na wakaleta sababu juu ya hilo, bi anna thubuta sifati, ya kwamba kitendo cha kuthibitisha sifa katika hayo majina yastalzimu taaddud alqudama, hiki kitendo kina lazimu kukithiri wakale, Bimaana kinalazimu kuthibitisha kuwa kule zamani na tangu na tangu walikuwepo waungu wengi, Allah hakuwa mmoja. Kwa hiyo wanathibitisha kwamba kila ukithibitisha jina ukathibitisha ndani yake sifa, bimaana huyo mwenye jina na sifa ishakamilika, kwa ni jina lenye kujitegemea lina sifa ifanyeje? Kujitegemea. Ukaleta samiun ikawa ni jina na sifa, huyo ni mwingine. Basirun, huyo ni sifa na jina, bimaana ni jina linalojulisha sifa lake limekamilika, kwa huyo ni mwingine. Alimun, huyu ni mwingine, ana sifa yake imekamilika. Kwa hiyo itakuwa kuna nani? Kuna Samiu, kuna Basiru, kuna Alim, watakuwa ni wengi. Kwa hiyo inathibitisha kuwa miungu walikuwa ni wengi kipindi hicho. Umeelewa hoja yao? Sasa Sheikh anasema wa hadhihi al-illa alila, wa hadhihi al-illatu alilatun, na hii hoja yao na sababu yao walioijengea kuwa ni sababu ya kukanusha sifa za Allah kwa sababu hiyo alila. Unajua alil saqim, hii hoja yao ni dhaif, ni ngonjwa. Bal mayita, bal ni mayit, ni hoja mayit. Kwa nini? Lidalalati sam'i wal aqli, kwa dalili za as-sam'. Dalalatu sam'i bimaana makusudia dalalatu sam'i ni Qur'ani na Sunna. Sawa. Kwa nini imetumika dalalatu sam'i? Bimaana kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah ambayo yalisikika, Jibril alimsikia Allah akiyatamka akayachukua. Kwa hiyo kuna radi kwa wale ambao ahlul kalam, wale ambao wanasema Qur'ani ni kiumbe. Dalalatu sam'i yastalzimu sam', inalazimu kusikia yale maneno na kuyapokea ukayachukua kwa mwingine. Tukamoja, aiwa. Kwa lidalalati sam'i wal aqli, kwa dalili ambazo ni as-sam'i maana al-Qur'an wa sunna, wal aqli, na kwa dalili ya nini? Ya kiakili. Ala butlaniha, juu ya kubatilisha hiyo hoja yao walioijenga. Kwa hiyo kwanza ukiangalia katika Qur'an inathibitisha kuwa hoja yao ni dhaifu, lakini ukirudi katika hoja za kiakili zinajulisha kuwa hoja yao walioijengea katika kuthibitisha hilo na kukanusha sifa za Allah katika majina yake ni dhaifu. Hoja amma sam'u, spidi ni kali au tuko sawa? Tuko sawa? Tayeb. Amma sam'u maana yake nini? Dalili katika Qur'an. Sawa? Ama dalili inayothibitisha hilo katika Qur'an, fali anna Allah ta'ala, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala wasafa nafsahu biawsafin kathiratin, amejisifu mwenyewe kwa sifa nyingi tofauti tofauti. Allah mwenyewe amejisifu kwa sifa nyingi tofauti. Kama ingekuwa ni hivyo kwamba kuthibitisha sifa kunajulisha kuongezeka kwa miungu, Allah singefanya hivyo. Sisi tunaelewa ma annahu alwahid, pamoja na kuwa yeye ni mmoja. Hizo sifa zote anazozijipa sifa tofauti tofauti zinarejea kwake yeye mmoja. Kwa hiyo ikajulisha kuongezeka kwa sifa hakulazimu kuongezeka kwa yule mwenye kusifiwa, kuwa huyu aliyebeba sifa hii ni tofauti na huyu aliyebeba sifa hii nyingine. Zinaweza zikawa ni sifa tofauti, lakini zote zikarejea kwa mmoja.
Kwa hiyo wasafa nafsahu biawsafin kathiratin ma annahu alwahidu alahad, pamoja na kujisifu sifa nyingi, pamoja na kuwa yeye ndiyo mmoja al-ahad aliyekuwa ni mpweke, hana mshirika. Faqala ta'ala, Allah kama amesema katika Qur'an, inna batsha rabbika lashadid, hakika mshiko na mkamato wa Mola wako ni mkali sana. Innahu huwa yubdiu wa yu'id, hakika yeye ndiye mwenye kuanzisha na ni mwenye kurejesha. Bi maana mwenye kuanzisha mambo, mwenye kuanzisha vitu, viumbe, ndiye aliyevianzisha baada ya kutokuwepo na ndiye atakayevirejesha. Wa huwa al-ghafur, na yeye ni mwingi wa kusamehe, alwadud, tena mwenye mapenzi makubwa kwa waja wake. Alwadud bi maana mwenye kuwapenda sana alibad, waja wake. Dhul arshi almajid, mwenye arshi tukufu. Fa'alun lima yurid, mwenye kufanya kile anachokitaka. Hizi ni sifa zenye kufanana, eh? Lakini zote zinarejea kwa nani? Kwake yeye. Kwa hiyo tuseme huyo fa'alun lima yurid sio yule dhul arshi almajid. Dhul arshi almajid sio yule alghafur alwadud. Pamoja Al-Ghafur al-Wadud, mwenye sifa hiyo, mwenye kusamehe, mwenye kuwapenda waje, sio yule ambaye ni mwenye sifa ya kuanzisha vitu na kurejesha. Sasa hizi ni sifa tofauti, lakini zote zikarejesha kwa Allah. Inna batsha rabbika, imesema rabbika, Rabb ambaye ni Mola wako. Nani wewe? Muhammad. Hakika mshiko wa Mola wako ewe Muhammad la shadid, ni mkali. Innahu, hiyo haya inarejea kwa nani? Rabb. Kwa huyo huyo mmoja, innahu wa huwa inarejea kwa huyo Rabb. Dhul arshi, hiyo dhu inarejea kwa nani? Kwa Allah, huyo Rabb. Fa'alun lima yurid, mwenye kufanya. Fa'alun, hii kitendo kinarejea kwa nani? Huyo Rabb. Kwa ikajulisha hizi sifa ni nyingi, lakini zinarejea kwa nani? Mmoja. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyekuwa nini? Haiko juu, rabbikal a'la. Alafu akasemaje? Alladhi, ambaye huyo rabbuka ambaye khalaqa, amefanyaje? Ameumba, fasawa, na akalinganisha na kuweka sawa kila kitu. Hizo ni sifa hizo. Walladhi, na ambaye qaddara, ameweza kukadiria kila jambo, akalipangilia, akaliwekea makadirio na kadiri zake, fahada, na akawaongoa waja wake. Hizo ni sifa. Walladhi, na ambaye akhraja almar'a, ameweza kutoa almar'a, ni yale majani wanayokula wanyama, na ambaye ameweza kuyatoa na kuyaotesha majani yanayoliwa na wanyama, faja'alahu ghuthaan ahwa, akayafanya hayo majani kuwa ni ghuthaan, ni makavu, ahwa, meusi, bimaana yakakauka yakapitiliza yakaingia katika hali ya weusi. Hiyo ni sifa moja mashehe, lakini hizo sifa tofauti tofauti zinarejea kwa nani? Sabbih isma rabbikal a'la, halafu zikafata sifa za huyo rabbuk al-a'la, sifa za huyo Mola wako aliyekuwa juu ni hizo zote zilizofuata. Kwa hiyo kwamba hizi sifa zinarejea kwa miungu tofauti tofauti, wako wangapi? Kwa hiyo ikabainika hoja yao ni dhaifu kwa dalili kutoka katika Qur'an, kwa hailazimu kupatikana kwa sifa nyingi kuwa zinajulisha kwamba wale wenye sifa hizo ni wengi. Zinaweza zikawa ni sifa nyingi zikarejea kwa mmoja.
Hiyo si shubha ya kukutisha sana. Akasema twende mpaka na nusu nadhani itakuwa imekamilika. Fa fi hadhihi alayat alkarima, ndani ya aya hizi tukufu, awsafun kathiratun, kuna sifa nyingi, limausufin wahidin, zenye kurejea kwa mwenye kusifiwa mmoja. Walam yalzam min thubutiha, na wala haikulazimu kuthibiti kwake hizo sifa nyingi, taaddudul qudama, kuongezeka kwa wale wakale, bimaana kuongezeka kwa miungu. Sisi tunaelewana? Alqudama hizi ni lafzi za watu wa falsafa, wanakusudia alqudama ni Allah, kwa sababu Allah ni wakale na ni watangu na tangu. Sawa? Aiyo. Wa amma alaqlu, ama hoja ya kiakili, falianna as-sifat laysat dhawatun baina min almawsufi hatta yalzama min thubutiha ta'addudu sifatihi. Anasema hatta yalzama min thubutiha ta'addud. Anasema ama dalili ya kiakili, falianna sifati laysat dhawatun, kwa sababu sifa si dhawati baina, si kitu chenye kujitenga kwa yule mwenye kusifiwa. Yani sifa siyo kitu ambacho naweza ukakitenganisha na yule mwenye fanyeje. Yani sifa ni lazima irejee kwa huyo. Yani lazima kama ni mti umsifie utakavyosifia, huwezi kukuta kwamba ni sifa ya mti mwingine, itarejea kwa huo mti uliokusudia kusifia. Mpana, mrefu, sini huo mpana na mrefu, una hii sifa ya upana ni mti huu na urefu imekusudia mti mwingine, mti ule ule. Kwa hiyo sifa laisa dhawati, si dhawati ambayo inakuwa inalazimu kujitenga, kwa sababu dhawati inalazimu kufanyeje? Dhawati ni kile kitu chenyewe chenye kupewa hiyo sifa. Kwa hiyo falianna sifati laysat dhawati, kwa sababu sifa siyo dhawati, siyo kitu chenye kujitenga kutoka kwa yule mwenye kusifiwa, hata yalzama, mpaka kiweze kulazimu min thubutia, kule kukithibitisha kwake, ataaddud, kuongezeka kwa idadi. Kwa sifa ili ikamilike, si kitu ambacho kinalazimu kujitenga kwa yule mwenye kusifiwa. Ili useme kwamba lazima ukitaka kumsifia na sifa fulani, ni lazima hiyo sifa ijitenge na yule mwenye kusifiwa. Hapana. Tuka moja. Na lao ingekuwa inalazimu hivyo, basi ingekuwa kuna ugumu. Wa innama hiya min sifatin, na hakika sifa hiyo ni min sifati man ittasafa biha, inakuwa ni katika sifa au ni katika miongoni mwa sifa za yule mwenye kusifika na sifa hiyo. Kwa hiyo inakuwa imeambatana na yule mwenye kusifika na sifa hiyo. Bimaana ikiwa hana hiyo sifa, bimaana hiyo sifa haipo. Ikiwa huyo, ili ipatikane sifa, ni lazima huyo mwenye kusifiwa awepo. Ili ipatikane hiyo sifa, uite ni sifa, lazima huyo mwenye kusifiwa na hiyo sifa awepo. Na huwezi kuzalisha sifa isipokuwa awepo huyo mwenye sifa hiyo. Huwezi kuanzisha sifa isiyokuwa na sehemu ya kurejea. Tuka moja. Ili upate kusema hiyo sifa na ieleweke, ni lazima iwe kuna mahala inafanyeje?
Sifa si kitu chenye kusimama chenyewe kwa kujitegemea. Ili ipatikane na ieleweke kuwa hiyo ni sifa, ni lazima awepo mwenye kusifika na sifa hiyo, ndio itaeleweka. Tunaelewana mashehe? Huwezi kuja hapa halafu ukatoka sema mrefu, huwezi kueleweka. Lazima mpaka ipatikane hiyo sifa, unairejesha wapi ndio utaelewa, aha, kumbe kusudia hiki. Kwa hiyo sifa si kitu ambacho kinaweza kikasimama pembeni, ni lazima kiwe kina mahala pa kufanyeje, kuegemezwa. Tunaelewana? Naam. Kwa akasema wa innama hiya, na hakika si vinginevyo sifa uhalisia wake ni min sifati, ni miongoni mwa sifa manittasafa biha, ya yule mwenye kusifika na sifa hiyo. Fahiya qaimatun bihi, kwa hiyo ni kitu kilichosimama na huyo mwenye kusifiwa, hakiwezi kuwepo mpaka awepo yule mwenye kusifika na sifa hiyo. Wa kullu mawjudin, na kila kilichokuwepo maadamu kipo, fala budda lahu min taaddudi sifatihi, ni lazima kiwe kina sifa zaidi ya moja. Kila kilichokuwepo ni lazima, hakuna budi, lazima sifa zake zitakuwa zinazidi moja na kuendelea. Moja, fafihi sifatul wujud, kutakuwepo sifa ya nini? Ya uwepo wa hiyo kitu kwamba kipo tayari. Wa kaunuhu wajibal wujud au mumkinul wujud. Haya ni maneno ya watu wa falsafa. Wajibul wujud ni Allah, mumkinul wujud ni vitu vingine asiyokuwa Allah. Wajibul wujud kwamba ni huyu ni lazima akuwepo, au mumkinul wujud ni kitu ambacho kinawezekana kikawepo na kitu kisicho kama wewe, inawezekana ukawepo na inawezekana usiwepo, lakini Allah ni wajibul wujud kwa sababu ni maneno ya watu wa falsafa. Sawa? Yani wa kaunuhu, na kuwa kwake Allah kuwa ni wajibul wujud au mumkinul wujud, au kitu katika vitu kuwa kwamba ni mumkin wa hivyo viumbe kuwepo. Wa kaunuhu ainan, na kuwa kwake kuwa ni kitu qaiman binafsihi au wasfan fi ghairihi. Wa kaunuhu wajib alwujud, na kuwa kwake kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu alwujud, ni lazima kuwepo kwake, au kiumbe kikawa ni mumkinul wujud. Wa kaunuhu ainan, ainan ni dhati ya kitu, asili ya kitu, ya mtu mwenyewe. Wa kaunuhu ainan, na kuwa kwake yeye kuwa ni ain qaiman binafsihi, bimaana yeye yupo mwenyewe kama mwenyewe kwa dhati yake, au wasfan fi ghairihi, au kuwepo kwa kitu ambacho kinasimama kwa kitu kingine. Qaiman fi wasfan ni kama tumeeleza, wasfun ni kitu ambacho hakiwezi kikawepo chenyewe kama chenyewe, lazima ili kupatikana kwake kiwe kinasimama kwa kupitia kitu kingine. Ili upatikane huo urefu, ni lazima huo urefu huo unasimama kwa kitu, umekuja kuwepo kwa sababu ya kitu kingine ambacho kimesimama na sifa hiyo ya urefu. Kwa hiyo that inaweza ikasimama yenyewe, yani kuwepo kwako wewe umesimama wewe kama wewe, lakini ile sifa yako haiwezi kuwepo mpaka wewe ufanyeje? Uwepo. Kwa hiyo kana kwamba anachokilenga ni kwamba wa kullu mawjudin, kila kilichokuwepo kimesimama chenyewe kama chenyewe, lakini ili kiweze kupambanuka Vyote vimejikusanya kwa sifa moja. Mti upo, wewe upo, kitakachokuja kukupambanua wewe na mti ni nini? Ni sifa. Tuko pamoja? Kwa hiyo vitashirikiana kwa baadhi ya sifa, kila vyote vilivyokuwepo vinashirikiana kwa baadhi ya sifa, lakini lazima kunakuwa kuna sifa zinazokuja kupambanua. Sote tunashirikiana katika sifa ya uwepo wetu. Simu ipo, mimi nipo, lakini ili nipambanuke na simu kuna sifa zinazonipambanua. Kwa hiyo lazima uwe na sifa zaidi ya moja. Kila kilichokuwepo lazima kiwe na sifa zaidi ya moja. Kwa hiyo hicho kilichokuwa na sifa zaidi ya moja, kwamba ni viwili vyenye kuendelea ni tofauti au la? Kwa unaposema kwamba hii simu ipo na mimi na hiki kipo, si tunakuwa na sifa mushtaraka, sifa zenye kushirikiana. Hii chupa si ipo? Hii ni chupa, hii ni simu, zote zinashirikiana katika sifa ya uwepo, kwamba kitu kipo na hiki kipo, si sifa inashirikiana? Sasa nitawezaje kuweza kutofautisha baina ya simu hii na chupa zilizoungana kwa sifa moja yenye kufanana? Hapo ndo unakuta zile sifa ya kuanzia sifa ya pili na ya tatu na nne kuendelea ndio itaweza kuweza kupambanua baina ya simu na chupa. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo hakuna kilichokuwepo isipokuwa kitakuwa kina sifa zaidi ya moja. Kwa hiyo hicho kilichokuwa na sifa zaidi ya moja tuseme na vyenyewe vimeongezeka, si ndio hivyo? Mti upo na huu mti na huyu yupo, lakini huu ni mti, uwepo wake lazima utakuwa na sifa nyingine. Hiki ni kitu kisichotembea, huyu anatembea. Sifa ya pili imeweza kuanza kukupambana, aha, kwa hiki hakita. Kwa hiyo hiki kinachotembea lazima kitakuwa kinasogea, kinafanyaje, kinatofautiana na hiki kilichotulizana sehemu moja. Sifa ya pili ndio kusaidia kupambanua baina ya kitu na kitu kingine. Tunaelewana mashehe? Tayeb. Wa bihadha aidan ulima anna ad-dahra, na kwa kupitia maelezo haya inafahamika kwamba ad-dahr laysa min asma'i llahi ta'ala. Muda tayari shamjasema, takuja kumalizia kesho.